Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, leo tunafika tamati ya simulizi yetu hii Hitaji la Moyo. Na basi tujikumbushe tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ambayo ilikuwa imepita, yani sehemu ya 33 na sehemu ya 34. Katika sehemu ambayo ilikuwa imepita tulikuwa tumeona pale ambapo Moses alikuwa ameshamfanyia kile kitu ambacho alichokuwa amemfanyia Rose, alikuwa amempiga, na mpango wa Rose ulikuwa ni kwenda kushtaki juu ya unyanyasaji ambao alikuwa amefanyiwa na Moses. Kwa upande wa Catherine, yeye alikuwa tayari kukaa pale na Sarah kwa hali yoyote ile, mpaka pale atakapokuwa tayari kurejea kwa baba yake. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitamtokea Moses? Kwa sababu kesi ambayo ilikuwa ikienda kumkabili ilikuwa ni kesi kubwa sana na ilikuwa ni kesi ya kutengeneza. Basi mpenzi msikilizaji, mimi nikukaribishe sana katika simulizi ya Hitaji la Moyo, na sasa tumefika katika sehemu ya mwisho, sehemu ya 35 na 36. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yake ya simu ni 0620 0620 68 39 36. Vile vile mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, usiache kusubscribe hapo channel ya Simulizi Arena. Bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi ambazo tunazituma hapa kwa wakati. Na vile vile mkaribishe mwenzako naye aje kusikiliza simulizi zetu. Kingine mpenzi msikilizaji, leo ningependa kupokea komenti yako. Umesikiliza simulizi hii kutokea wapi na umeionaje simulizi hii ya Hitaji la Moyo? Na nikushukuru sana kwa kunifuatilia kuanzia pale mwanzo mpaka hapa leo tumefika katika sehemu ya mwisho. Basi nisizungumze sana, karibu sana kwenye sehemu ya mwisho ya simulizi yetu Hitaji la Moyo. Karibu sana. Basi Moses aliweza kufika pale kituo cha polisi na alikwenda pale kutoa taarifa juu ya kupotea kwa mtoto Catherine. Jambo hili hatuwezi kulifanyia kazi leo, nenda jaribu kumtafuta, ikishindikana kesho urudi hapa mapema ndiyo tutalifanyia kazi, alizungumza mkuu wa kituo cha polisi baada ya Moses kutoa taarifa. Lakini jibu hilo halikuweza kumfurahisha Moses, ila hakuwa na namna ya kufanya zaidi ya kutoka pale na kwenda kumtafuta Catherine. Ila hakukuwa na mafanikio ya Moses kumpata Catherine. E Mungu, naomba mlinde mwanangu kwa aliko. Sijui nitampataje na kwa nini amechukua maamuzi ya kuondoka wakati anapafahamu kazini kwangu. Alikuwa akizungumza Moses kwa unyonge sana, na alikuwa akiingia kwenye gari yake ili aweze kurudi nyumbani. Upande wa Rose, yeye alikuwa akizungumza na Dr. Johnson na mazungumzo yao yaliweza kuisha pale. Dr. Johnson aliweza kuondoka pale na alikuwa akimwahidi kwamba Rose lazima atatengeneza video ile ambayo ingekuwa kama ushahidi kwenye ile kesi ambayo walikuwa na kwenda kuifungua. Kiukweli Rose alikuwa amefurahia sana jambo lile na alihisi kabisa kwamba ushindi upo mbele yake, na alikuwa akitamani kabisa kumuona Moses akipoteza mali zake alizokuwa nazo. Kwa upande wa Steve, yeye alikuwa akiwaza peke yake. Kiukweli Sarah ananichanganya sana, ila sina budi kukubali anachokiongea, maana anafanya kwa upendo na lengo lake ni kuona kwamba mimi nikiwa na furaha. Kesho nitajaribu kwenda kuzungumza na huyo rafiki yake huyo ili nijue kwamba ni msichana wa aina gani kabla sijafanya maamuzi, maana sitaki kuingia katika tatizo. Alikuwa akizungumza Steve kimoyomoyo, na muda huo alikuwa akitazama taarifa habari pale kwenye TV. Steve, ni muda sasa ulituambia kwamba una mchumba, ila mpaka sasa tujaona chochote. Vipi, una mpango gani? Baba yake aliweza kumuuliza. Baba, mpango wangu mimi ni ule ule. Kumbuka mambo mazuri hayataki haraka. Naomba mnipe muda kidogo, kila kitu kitakwenda sawa. Siwezi kuangusha wazazi wangu. Steve, tatizo lako ni maneno mengi sana na vitendo ni sifuri. Sisi tunasubiri, ila ukiendelea kuchelewa basi inabidi ukubali kumuoa yule binti ambaye tumekuchagulia, maana hata yeye ni mzuri pia na tabia zake ni nzuri. Sijui namkataa kwa sababu gani. Alizungumza baba yake na Steve. Baba, yule sio chaguo langu bwana. Kwa hiyo vuteni subira, muda ukifika tu, yani muda si mrefu, nitawaleteni mkwe hapa nyumbani. Alizungumza Steve. Basi kwa upande wa Sara, yeye alikuwa akizungumza pale na Catherine. Mama, leo nina furaha sana. Yaani nikiwa na wewe nakuwa na furaha iliyopitiliza. Kweli wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Alizungumza Catherine. Na alikuwa akimwambia Sara, usijali binti yangu, najua nina thamani kubwa sana kwako, ila kuna muda tunakuwa mbali na watu wetu. Sio kwamba inamaanisha kwamba hatuwapendi, ila maisha ndio yanatufanya tuwe mbali nao, yani wale ambao tunaowapenda. Alizungumza Sara na alikuwa akimwangalia Catherine. Asante mama. Kwa hiyo ulipotoka nyumbani ulikuwa na ujauzito wa baba? Aliweza kuuliza Catherine. Yaani we mtoto, mbona unakuwa na maswali ya hivyo eh? Sasa unadhani huyu hapa mtoto wa nani? Hilo ndio jibu lake sasa. Sara aliweza kumjibu Catherine. Na Catherine kiukweli alikuwa ni mtoto ambaye anauliza maswali mengi, na umri wake kidogo sasa hivi ulikuwa umekwenda kwa sababu siku kidogo zilikuwa zimeshasogea na ilikuwa imepita kama miaka miwili hivi na siku kadhaa. Unajua mimi niliona mapema kama mnapendana sana na baba, alizungumza Catherine. Catherine, ndio hivyo, nilipoondoka pale mimi mwenyewe sikujua kama nilikuwa na ujauzito, ila ndio ilikuwa imeshatokea sasa. Sara aliweza kuzungumza na walikuwa wakiendelea kupata chakula cha usiku pale. Kwa upande wa Moses aliweza kuingia ndani akiwa mnyonge sana. Wakati huo palikuwa kimya pale ndani na hakuna kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea pale. Alikuwa akihisi maumivu makali sana moyoni mwake kwa sababu alikuwa amempoteza mwanae. Sara angekuwepo hapa, haya yasingetokea. Yaani najuta kabisa kuruhusu Sara aondoke, na nilikuwa nafasi ya kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Nilikosea sana kuwa na Rosie. Alikuwa akizungumza Moses mwenyewe na alikuwa akiamini kwamba yeye ndio sababu ya yale yote ambayo yalikuwa akiendelea pale ndani. Asubuhi na mapema Rose aliweza kuamka na kuelekea kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa taarifa juu ya ukatili ambao alikuwa amefanyiwa na Moses. Wakati huo Rose alikuwa anaonekana kama mtu ambaye alikuwa amepigwa sana, jambo ambalo lilikuwa limekatazwa mara kwa mara na serikali.
pamoja na vyombo ambavyo vilikuwa vikilinda haki ya mwanamke. Kwa upande wa Moses, siku hiyo alikuwa amechelewa sana kuamka, na kwa sababu alikuwa amechelewa sana kulala. Kitu ambacho kilisababisha kwamba Moses achelewe sana kulala ni kutokana na mawazo ambayo aliyokuwa nayo juu ya binti yake. Kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, yani ukiwa na stress hasa ya kitu ambacho unachokipenda na umekipoteza, kupata usingizi waga ni ngumu sana. Ninavyozungumza hivi inawakutaga wale ambao wameachwa. We, usingizi unaweza ukakata siku 4 hujalala. Ndio ilivyokuwa kwa Moses. Lakini Moses yeye alijikuta akiamshwa baada ya mlango pale nyumbani kwake kugongwa, na mlango ule ulikuwa ukigongwa kwa nguvu. Basi Moses aliweza kuamka pale na kuanza kujinyoosha kwa sababu alikuwa amechoka sana, na alijikuta akigundua kwamba alikuwa amelala pale kwenye sofa. Baada ya hapo Moses aliweza kutoka pale nje na kwenda kuangalia nani ambaye alikuwa akigonga mlango ule. Alishuka sana baada ya kufungua mlango ule na kukuta polisi wakiwa wamesimama pale mlangoni. Jamani, mbona mko hapa? Kuna tatizo lolote ambalo sielewi? Aliuliza Moses. Sidhani kama hata nikikueleza utaelewa. Yote utakwenda kuambiwa huko kituoni utakapofika. Alizungumza mmoja ya polisi pale, na baada ya hapo aliweza kumchukua Moses mpaka kituo cha polisi. Baada ya kufika kituo cha polisi, Moses alianza kuhojiwa pale ili aweze kujibu nini ambacho kimesababisha mpaka aweze kumpiga Rosie. Kijana, ulioa mwanamke ili umfanye mkeo ama uwanja wa mazoezi? Au ulikuwa na lengo gani? Aliuliza polisi ambaye alikuwa anahusika na kitengo cha kuhoji watu, na alikuwa akimuuliza Moses baada ya kufikishwa pale kwenye kituo cha polisi. Samahani, nimeletwa hapa ila hakuna kitu ambacho nimeelezwa, na unaponioji hapo mimi sijui ni kujibu kitu gani. Alizungumza Moses. Naomba unijibu kitu ambacho nitachokuuliza. Sio muda wa kampeni. Narudia tena. Ulioa ili umfanye mwanamke uwanja wa mazoezi au lengo lako lilikuwa ni kitu gani? Mimi sijampiga mwanamke na sijawahi kufanya hivyo. We, hapa sio nafanya comedy. Kwa hiyo nataka kujibu maswali ipasavyo, sio naleta utani hapa. Mkeo amekuja hapa akiwa amevimba sehemu mbalimbali za mwili wake na amedai kwamba amepigwa na wewe. Mpaka muda huu amepelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Kila mtu anafahamu kwamba wewe umepiga mwanamke na kupiga mwanamke ni kosa. Aliweza kuzungumza polisi yule kwa ukali. Ya, nafahamu kwamba ni kosa, ila mimi sijafanya hivyo unachonielekeza hivyo. Naamini huu ni mchezo tu, hakuna ukweli wowote ule. Alizungumza Moses, na alianza kidogo kupata mashaka kwa sababu yeye alikuwa amempiga kofi moja tu Rosie. Inaonyesha kwamba mkeo ulimpiga sana. Pia inaonyesha kwamba hiyo ndio tabia yako. Kwa hiyo hii kesi itaamliwa mahakamani. Maana naona unaleta utani hapa kwenye jambo hili. Hakutokuwa na nafasi ya kurudi tena nyumbani. Utakaa hapa mahabusu na ukisubiri kesi yako iweze kusomwa. Alizungumza yule polisi ambaye alikuwa akifanya mahojiano pale. Naamini kwenye jambo hili nami naweza nikafanya kitu, maana mambo aliyofanya Rosie hayapaswi kufumbiwa macho.
Alikuwa akiwaza kimoyomoyo Moses, na kuna kitu alikuwa amekusudia kukifanya. Wewe, umesikia nilichokuambia? Aliuliza polisi yule kwa mara nyingine tena baada ya kuona Moses akiwa kimya. Kwani nyinyi mmethibitisha vipi kwamba mimi nimempiga mke wangu mpaka mmeamua kuja kunikamata? Aliuliza Moses. Sina maneno mengine ya kukueleza. Haya niliyokueleza yanatosha. Afande, hebu mpeleke rumande huyu, maana akili zake haziko sawa. Alizungumza afande, na baada ya kuzungumza kauli hiyo, Moses aliweza kuchukuliwa pale na kupelekwa rumande. Kwa upande wa Rose, yeye alikuwa hospitalini na alikuwa akifanyiwa vipimo. Vipimo vinaonyesha kwamba kweli huyu mwanamke amepigwa sana. Pia inaonyesha kwamba ilikuwa ni kawaida ya huyo mwanaume huyo kuchukua sheria mkononi. Kwa hiyo swala kama hili hapa linatakiwa liweze kukemewa na sheria iweze kufuata mkondo wake katika swala kama hili, ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama za huyu mpuuzi. Yalikuwa ni maneno ya daktari ambaye alikuwa akimfanyia vipimo Rose, na hakuwa mwingine bali alikuwa ni Dr. Johnson, yule mpenzi wake na Rose. Na baada ya maneno hayo aliweza kuandika ripoti, na ripoti ile itakiwa kupelekwa polisi. Kwa upande wa Rahma, yeye alikuwa akiwaza. Yaani sikuwahi kabisa kuwaza kama nitapendwa na kijana kama Steve. Kiukweli jambo hili limenishangaza sana. Kama nitapata nafasi ya kuwa naye, nesi nitampenda kwa dhati na nitakuwa mke mwema kwake siku zote. Alikuwa akizungumza Rahma peke yake, na bado alikuwa amini kwamba alikuwa ameshapendwa na Steve. Sara naye alikuwa akiwaza peke yake upande mwingine. Muda si mrefu nitakwenda kumuona Moses. Najua huko aliko. Anahangaika sana kuhusu mwanae. Ila nitaondoka hapa baada ya kuona Steve na Rahma tayari wameshapendana. Sara aliweza kuzungumza peke yake na yeye, na alikuwa kwenye mawazo mazito sana. Kwa upande wa Steve naye alikuwa akiwaza peke yake. Bila shaka Rahma ni msichana mzuri, ila sikuwahi kuwaza kabisa kuwa naye. Ila naamini wahenga waliosema kwamba ndege wanaofanana huruka pamoja hawajakosea. Sara na Rahma ni marafiki kwa sababu tabia zao zinaendana. Naamini hata Rahma ni mwanamke anayestahili kuwa mke. Acha niruhusu moyo wangu uweze kumpenda tu. Steve alikuwa akiwaza peke yake, na kila mmoja alikuwa akiwaza ya kwake kwa upande wake. Hii ni hatua ya kwanza. Naamini nakwenda kabisa kufanikiwa, maana hii ripoti iliyoandikwa hii, huyu mbwa atajuta kunifahamu. Mimi ndio Rosie. Kama alikuwa akiniona mimi hapa ni mtu akuja, ndio atajua kwamba mimi ni nani. Alikuwa akiwaza Rosie, na muda huo alikuwa amelala kwenye kitanda cha wagonjwa pale. Mpenzi msikilizaji, hiyo ni mwisho wa sehemu ya 35. Tunaingia kwenye kipande cha 36 na ndio kipande cha mwisho kabisa cha simulizi yetu hii, Hitaji la Moyo. Ila nikuombe mpenzi msikilizaji usiache kusubscribe channel, na hii itakusaidia kupata simulizi ambazo zitakazokuwa zinakuja hapa kwenye channel baada ya kumaliza simulizi yetu hii ya Hitaji la Moyo. Kuna simulizi na Nakupenda Cinderella na kuna simulizi nyingine mpya ambayo itaanza hivi karibuni. Yani hapa ni mwendo wa story tu. Basi karibu sana kusikiliza sehemu ya mwisho kabisa, yani sehemu ya 36. Sasa polisi ambaye alikuwa amemshika pale Moses kwa ajili ya kumpeleka rumande alikuwa akimcheka Moses na kumwambia maneno ambayo hayakuwa mazuri kwa muda huo. Yaani inashangaza sana. Yaani mtu unashindwa kabisa kupigana na wanaume wenzako, unaenda kupigana na mwanamke. Uone kama una matatizo ya akili au wewe mwenzetu ni goigoi nini? Yaani mzembe mzembe. Alikuwa akizungumza yule polisi ambaye alikuwa akimpeleka Moses pale kwenye ile selo ile, ama naweza nikasema kwamba ni rumande. Ni rahisi sana kuongelea kwa namna yoyote ile kitu ambacho haukifahamu. Siwezi nikashangaa hayo ambayo unayoyasema, maana ufahamu ukweli wowote ule. Alizungumza Moses na kumfanya polisi yule abaki kimya kwa sekunde kadhaa. Una maana gani kusema hivyo? Naomba nisikilize ndugu yangu. Huu ni mchezo ambao umepangwa na watu. Hupaswi kuzungumzia bila kujua kinachoendelea, alizungumza Moses. Kwa hiyo unafanyaje sasa ili kujitoa katika janga hili? Siwezi kujitoa kwenye kesi hii, ila itapendeza kama kesi hii nitairipoti nikitokea nyumbani, ili na mimi niweze kuandaa mipango ya kuweza kujikwamua na kesi hii, maana imetengenezwa ili mimi hapa niweze kuaibika, alizungumza Moses. Basi usijali, mimi nitakusaidia swala hili. Ngoja nikazungumze na mkuu kwanza, nitakujulisha baada ya mazungumzo haya. Basi fanya hivyo ndugu yangu, nitashukuru sana kama utafanikisha jambo hili. Ondoa shaka. Basi aliweza kuzungumza polisi yule na kisha aliweza kumpeleka Moses pale rumande, na baada ya hapo aliweza kutoka. Yaani mpaka sasa tulipofika, naona kabisa ushindi ukisogea kwangu. Acha niendelee kuweka mipango yangu sawa, naamini nitafanikiwa. Video tayari nimeshatengeneza na inaonyesha kabisa kwamba iko sawa. Naamini itakapoonyeshwa kama ushahidi, kila mmoja atakubali. Alikuwa akizungumza Dr. Johnson peke yake, na muda huo alikuwa akiangalia video ambayo ilikuwa ikimwonyesha Moses akiwa anampiga Rose, na alikuwa akimtolea maneno makali. Kwa upande wa Sara, simu yake ilikuwa ikiita, hivyo Sara aliweza kupokea simu ile na kuanza kuongea na mtu ambaye alikuwa akimpigia, na kwa mtu mwingine bali alikuwa ni Steve. Habari yako Steve? Alisalimia Sara. Nzuri, sijui upande wenu. Sisi tupo salama, sijui huko. Mimi niko salama, na leo nataka nizungumze na Rakma. Wewe uko karibu naye hapo, na nafasi ya kuzungumza naye naweza nikaipata, alizungumza Steve, na alikuwa amezungumza kwa sauti ya utaratibu kama ilivyokuwa siku zote. Nafasi haiwezi kukosekana kwa sababu Rakma hana mambo mengi. Basi sawa, nitakuja kumuona leo hii ili niweze kuzungumza naye, alizungumza Steve, na baada ya mazungumzo yale aliweza kukata simu. Nimeongea na mkuu kuhusu lile swala lako, amekubali, ila vielelezo vyote kuhusu kesi yako vimefikishwa mahakamani, kwa hiyo tarehe ya kusikiliza kesi yako itapangwa nao utafikishiwa taarifa. Alizungumza yule polisi ambaye alisema kwamba lazima aweze kumsaidia Moses. Nashukuru sana kwa msaada wako. Kweli una moyo wa kipekee. Naamini Mungu atakupigania katika kazi yako. Aliweza kushukuru Moses na baada ya kupewa nafasi ya kuhudhuria kesi akiwa anatokea nyumbani kwake. Basi baada ya Moses kuruhusiwa kurudi nyumbani kwake, na alikuwa akisubiri utaratibu wa kesi ambayo ilikuwa ikimkabili. Hakuwa na nafasi ya kupoteza, moja kwa moja alielekea pale hospitali ambayo alikuwa akifanya kazi Dr. David. Mr. Moses, naona leo umekuja hapa hospitali. Kuna jipya lolote? Aliuliza Dr. David baada ya kukutana na Moses. Ndugu yangu, nina jambo jipya, ndio maana niko hapa. Tuzungumze kidogo, alizungumza Moses. Hebu twende ofisini kwangu ili tuweze kuongea kwa uhuru zaidi. Dr. David aliweza kuongea na Moses aliweza kuongozana na Dr. David mpaka pale ofisini. Ndugu yangu, sasa hivi nina kesi mahakamani na sababu ya kufikishwa huko ni yule mwanamke. Naamini lengo lake ni kupata mali zangu. Sasa naomba unisaidie jambo. Nataka uovu wake uweze kuwekwa hadharani, kila mtu aweze kutambua yapi aliyokuwa akiyafanya. Alizungumza Moses na alikuwa akimwangalia Dr. David. Sasa kaka, nikijiingiza kwenye swala hili, huoni kama naweza kuharibu kibarua changu? Maana hata mimi nina makosa, maana kile nilichokuwa nimekifanya kiruhusiwi. Dr. David aliweza kuongea pale na alikuwa akionyesha wasiwasi kwamba kujihusisha na kesi ile kidogo ingeweza kuharibu kibarua chake. Hapana, wewe hautodhurika chochote. Wewe utakuwa kama shahidi na kutaja yale yote aliyokuwa akiyafanya Rosie. Alizungumza Moses na alikuwa akimtoa wasiwasi Dr. David. Basi maongezi yalizidi kuendelea kwa muda mrefu mpaka pale Dr. David alipokuwa amekubali kumpa ushirikiano Moses. Moses alifurahi sana baada ya Dr. David kuweza kukubali kutoa ushirikiano na kumsaidia. Kwa upande wa Rahma, alikuwa na Steve pale na walikuwa wakizungumza baada ya kukutana sehemu moja tulivu hivyo ambayo ilikuwa imeandaliwa na Sara. Rahma, sihitaji kukueleza mambo mengi sana ili kueleza dhamira yangu ya kukuita hapa. Sitaki niwe na maneno mengi zaidi ya kufanya vitendo tu, ndio kitu cha msingi kwangu. Ukweli ni kwamba mimi nakupenda Rahma, na sio kukupenda tu, bali nahitaji, nipo tayari kukuoa kama nitapata nafasi moyoni mwako. Alizungumza Steve kwa sauti tulivu ambayo ilimfanya Rahma aweze kumwangalia tu. Na wakati huo alikuwa sehemu ambayo palikuwa pamepoa, yani sehemu ambayo wapendanao wanaweza kukaa na kubadilishana mawazo. Steve, ndoa sio tatizo. Ni kweli nahitaji ndoa, ila cha kwanza ni upendo wa dhati, alizungumza Rahma. Kuhusu hilo ondoa shaka, kwani mpaka nachukua maamuzi haya inaonyesha dhahiri kwamba nakupenda, aliongea Steve. Basi huo ndio ulikuwa mwanzo wa mahusiano kati ya Steve pamoja na Rahma. Na kama tunavyojua kwamba si Steve wala Rahma ambaye alikuwa tayari kuanzisha mahusiano kwa kile kipindi cha nyuma, na yote hayo yalikuwa yamesababishwa na Sara. Yani Sara yeye ndio alikuwa kama connector, yani mtu ambaye alisababisha waweze kukutana kati ya Steve pamoja na Rahma. Na yeye alikuwa na mipango yake kwa sababu alikuwa na mpango wa kurudi kule kwa Moses. Basi baada ya jambo hilo kuweza kumfikia Sara, ambaye alifurahi sana baada ya kuona wawili yao wameweza kupendana. Hivyo waliweza kuagana pale, kwani Sara yeye alikuwa tayari kurudi kule kwa Moses akiwa na Catherine pamoja na Justin. Kwa upande wa Moses, yeye alikuwa akiwaza, huyu mwenda wazimu huyu amesababisha niishi bila binti yangu na sijui nitampata wapi. Alikuwa akiwaza Moses, na wakati huo alikuwa akiangalia video ambayo ilikuwa ikimuonyesha kwamba akiwa kwenye sintofahamu yeye na Rosie. Na video aliweza kuipata baada ya alikuwa akiwaza Moses, na wakati huo alikuwa akitazama ile video ambayo ilikuwa imerekodiwa na Rosie. Ile video ambayo ilikuwa ikimuonyesha kwamba alikuwa akigombana na Rosie na kusababisha mpaka aweze kumpiga Rosie. Sasa wakati Moses akiwa anawaza mambo yake pale, alisikia geti likigongwa, ila aliweza kupuuzia. Bado geti liliendelea kugongwa pale, na Moses aliamua kutoka pale kwenda kufungua geti lile. Kiukweli Moses alijikuta akipigwa pale kama na butwa fulani hivi baada ya kufungua mlango. Baada ya kumwona Sara pale, Catherine pamoja na mtoto Justin. Sara aliweza kusogea pale alipokuwa Moses na kumkumbatia. Wakati wa Moses bado alikuwa kimya tu. Alikuwa amini kwamba yule alikuwa akimuona pale mbele alikuwa ni Sara na alikuwa na mtoto wake ambaye ni Catherine. Hivi kinachokiona ni kweli au macho yangu yananidanganya? Mbona sielewi? Alikuwa akiongea Moses, huku machozi ya furaha yakiwa yanamtoka na kusahau yale yaliyokuwa akimkabili kwa muda huo. Unachokiona hapa ni sahihi, wala huna sababu ya kuwa na mashaka na macho yako. Naomba twende ndani ili tuzungumze zaidi, maana nimekuja hapa na mwanao. Aliweza kuzungumza Sara na kumfanya Moses aweze kushtuka sana baada ya kusikia amekuja pale na watoto wake. Unamaanisha kwamba na huyu pia ni mwanangu? Aliuliza Moses huku akimnyanyua Justin. Ndiyo, ni mwanao, alizungumza Sara, na baada ya hapo aliweza kuingia pale ndani na kuanza kuelezea jinsi alivyokuwa ameondoka pale mpaka siku alipokuwa ameonana na Catherine. Ilikuwa ni siku tofauti sana kwa Moses kwa sababu alikuwa amefurahi sana, na ndipo Justin alipata nafasi ya kuweza kumfahamu baba yake. Furaha ya aina yake iliweza kutawala pale kwenye nyumba ya Moses. Catherine kwa upande wake alikuwa amefurahi sana baada ya kurudi pale nyumbani akiwa na Sara. Alihisi kabisa kwamba atakuwa na amani katika nyumba hiyo. Sasa baada ya kuzungumza mambo mengi sana, Moses aliweza kuelezea kile kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea. Sara aliahidi kwamba lazima aweze kumsaidia Moses kuhakikisha kwamba wanashinda kesi hiyo. Lakini wakati Moses na Sara wakiwa wanapanga jinsi ya kushinda kesi hiyo, mipango ya Rosie pamoja na Dr. Johnson nao walikuwa wakipanga jinsi ya kushinda kesi hiyo. Siku ziliendelea kusogea na Moses akiwa na amani moyoni mwake, wakati wa mpango wa ndoa kati ya Rahma pamoja na Steve ilikuwa ikiendelea. Sara alikuwa akifahamu hilo kwamba Steve na Rahma walikuwa wakienda kufunga ndoa na alikuwa akifurahi sana. Basi iliweza kufika siku ya kusoma kesi, hivyo Moses aliweza kufika pale mahakamani na kusoma mashtaka ambalo lilikuwa likimkabili. Kesi iliweza kuahirishwa pale na zilikuwa zimepangwa siku kwa ajili ya kila mtu aweze kupeleka pale ushahidi na hukumu iweze kutolewa. Mambo yalikuwa yanakwenda kama ilivyokuwa imepangwa. Hivyo siku iliweza kufika pale na watu waliweza kufika mahakamani kujua nini hatima ya kesi hiyo. Dr. David naye aliweza kufika pale mahakamani. Na alikuwa upande wa Rose, yeye alikuwa ni Dr. Johnson tu. Hivyo Rose aliweza kutoa flash na kuonyesha ile video ambayo ilikuwa ikimuonyesha kwamba alivyokuwa akiteswa. Kila mmoja alipokuwa ameona video ile alikuwa akiamini kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Baada ya hapo Moses naye aliweza kupewa nafasi ya kuweza kuelezea. Ndipo Moses alianza kuelezea mpaka kufikia hatua ya kutokuelewana na Rose na kudai kwamba ile video ile iliyokuwa imetolewa pale haikuwa video halisi. Hivyo Moses aliweza kutoa pale video halisi na kuanza kuwaonyesha pale jinsi hali ilivyokuwa. Na baada ya hapo mlango wa kuingia mahakamani ulifunguliwa. Ndipo Sarah, Catherine pamoja na Justin na Dr. David waliweza kuingia pale mahakamani. Kiukweli Rose alipokuwa ameona tukio lile, jasho jembamba lilikuwa likimtoka na alishindwa kabisa kuamini kile kitu ambacho alichokuwa kikiona. Aliona kwamba kesi ilikuwa ngumu sana upande wake. Sarah, Catherine pamoja na Dr. David waliweza kuelezea mambo mengi sana ambayo aliyokuwa akiyafanya Rose na kusababisha kila mmoja ambaye alikuwa akifuatilia kesi ile aweze kuinamisha kichwa chini, kwani mambo yalikuwa sana mazito. Hakimu alikuwa na dhamana ya kuweza kusikiliza kesi ile. Aliweza kutoa hukumu kwa Rose miaka 15 pamoja na Dr. Johnson kwa sababu alikuwa ameidanganya mahakama. Ilikuwa ni siku ya kulia kwa Rose na alikuwa akijutia yale aliyokuwa akiyafanya, ila hakuna mtu ambaye alikuwa akimsaidia, kwani aliweza kupelekwa gerezani na muda ule ule aliweza kuanza kutumikia kifungo chake. Kwa upande wa Moses aliweza kufanya sherehe kubwa sana ya kuanza maisha mapya akiwa na Sara pamoja na wanaye. Kwa upande wa Rahma pamoja na Steve nao waliweza kufunga ndoa na maisha mapya kama mke na mume yaliweza kuanza, jambo ambalo liliweza kuwafurahisha sana wazazi wa Steve pamoja na Sara mwenyewe. Hivyo rafiki kati ya Sara pamoja na Rahma ulizidi kuwa imara. Huo ukawa mwanzo wa maisha mapya na maisha ya furaha kwa Moses, Sara, Catherine, Justin, Steve pamoja na Rahma. Wakati huo Rose pamoja na Dr. Johnson wao walikuwa gerezani na kila mmoja alikuwa akijutia yale aliyokuwa akiyafanya. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, niseme kwamba tumefika mwisho wa simulizi yetu hii Hitaji la Moyo. Hapa ni tamati ya simulizi yetu. Je, umeionaje simulizi hii kutoka kwa mwandishi Steven Zakaria? Unaweza ukaachia maoni yako hapo chini. Achia komenti yako juu ya simulizi yetu hii, na usiache kufuatilia simulizi nyingine ambazo zinaendelea hapa katika Simulizi Arena. Tumeona ubaya wa Rose, mwisho wake umekuwaje? Tumeona ubaya wa Dr. Johnson, mwisho wake umekuwaje? Tumeona mazuri ya Sara, mwisho wake umekuwa ni furaha kwa sababu ameweza kuishi na Moses. Na vile vile kwa upande wa Rahma na Steve tumeweza kuona mwisho wao ambao nao ni mzuri. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tuweze kuishi vizuri na watu ili tuweze kuja kuwa na mwisho mzuri. Na ukiishi kwa vibaya na watu inamaanisha kwamba hata mwisho wako hauwezi kuja kuwa mzuri, utakuwa mbaya tu. Basi hayo ni baadhi ya mambo ambayo nimejifunza na natumaini na wewe utakuwa umejifunza kwenye simulizi yetu hii Hitaji la Moyo. Basi mimi niseme shukrani sana. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi hii kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya mwisho. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Bila kusahau mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yake ya simu ni 0620 68 39 36.
Nikukumbushe pia mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel ya Simulizi Arena. Pia muite mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea hapa kwetu ndani ya Simulizi Arena. Basi mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba nasubiri komenti yako na niseme tu bye bye. Tukutane kwenye simulizi nyingine ambazo zinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Bye bye.